The spirit of the Antichrist, roho ya mpinga Kristo. Roho ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni shetani ye mwenyewe. Ye anapinga, mara nyingine anachafua. Kuna wakati anapinga, yani shetani kuna wakati anapinga, anapinga moja kwa moja, anapinga. Kuna wakati anapinga kabisa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, lakini kuna wakati anachafua. Wachungaji walioko duniani mara nyingine wanapingwa, wanaangushwa na shetani. Mara nyingine anawachafua, anawabadilisha. Baada ya kuwa wachungaji wazuri wanakuwa wachungaji wabaya, anawabadilisha. Ndio mpinga Kristo, anapinga Ukristo. Mara nyingine Ukristo anauchafua. Ndio mnaona watu wengi duniani wanajiita Wakristo, tabia zao ni chafu, amewaharibu, amewaharibu. Wanabaki Wakristo kwa jina, tabia zao ni mbaya, tabia zao ni chafu, wana matendo maovu, wanaitwa Wakristo na bado wanabatiza, wanabatizwa, tabia zao chafu. Wengine ni walevi, Wakristo walevi ni waliochafuliwa na shetani, walioharibiwa. Wakristo walevi ni walioharibiwa, Wakristo wavuta bangi ni walioharibiwa na shetani, wamemalizwa, wameteketezwa, wamebomolewa. Wanaingia makanisani, lakini ni makanisa yaliyoharibiwa, yana matambiko ndani. Mara ni wanakuwa viongozi wa dini, wanaitwa Wakristo, viongozi wabaya, wameharibiwa. Anayefanya mambo hayo mpinga Kristo, anaupinga Ukristo wa kweli. Duniani kumejaa dini nyingi sana duniani, maelfu. Hata dini za Wakristo ziko maelfu, lakini nyingi zimechafuliwa. Sio Wakristo, wanabaki Wakristo. Unajua neno Wakristo? Wakristo maana yake nini? Maana ya Wakristo, Wakristo maana yake nini? Wakristo maana yake kwa Kiingereza wanasema they belongs to Christ. We belongs to Christ. We belongs. Yani sisi ni mali ya Kristo. Mimi ni wa Kristo. I belongs to Christ. Kwa lugha ile nyingine. I belongs, yani mimi ni mali ya. I belongs, mimi ni mali ya. I belongs to Christ. We belongs to Christ. We are Christians, sisi ni wa Kristo, ndio maana yake. Like wanaposema we belongs to Christ, je, they belongs? Is it true wanachokisema? Je, ni cha kweli? What they say? They say they belong to Christ. Is it true? Are they belongs? Hawa sio mali ya Kristo. Maana wangekuwa ni mali ya Kristo, wasingekuwa watenda dhambi, wasingekuwa wabaya. Wapagani ni wakina nani? Wapagani ni watu ambao hawana dini. Mpagani ni mtu ambaye hana dini. Je, kama mtu anasema ni Mkristo lakini ni mlevi, naye ni mpagani. Watenda dhambi ni wapagani, ndio maana ya upagani. Watu wenye tamaa mbaya ndio wapagani, sio watambikaji peke yao. Hata Mkristo naye kama ni mtenda dhambi ni mpagani. Maana upagani ni yale matendo yale matendo mabaya ndio yanafanya mtu aitwe mpagani. Ndio mpagani. Mpagani sio lazima awe na alama fulani. Hapana. Anaweza akawa mtu amevaa msalaba shingoni, ana matendo mabaya, ni mpagani na yeye. Naye ni mpagani. Ana tabia mbaya, naye ni mpagani na yeye. Hey, watu wa Mungu. Mpinga Kristo. Hata mpinga Kristo anauchafua Ukristo. Anachafua. Hasa mnavyoona kwa mfano kama hawa wanajiita manabii. Basi wanasema maji ya baraka, Au wanachanganya. Mpinga Kristo anachanganya. Anaenda akatumia ndugu yako au akatumia jirani yako au akatumia Mkristo mwenzako kukuchanganya mpaka wokovu ukauacha. Hebu angalia andiko hili kwa mfano, Mwanzo sura ile ya 3. Mwanzo sura ya 3 pale kuanzia mstari wa kwanza utaona shetani alivyokwenda kuwachanganya Adam na Hawa. Hey! Msomaji ataanza kusoma pale. Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Shetani, huyu shetani alikuwepo muda mrefu. Yaani Adam na Eva, ina maana Mungu alipoumba ulimwengu aliumba na malaika. Au malaika walioasi Mungu aliwatupa chini. Adam na Eva wanapoumbwa, shetani alikuwa amekwisha kuwepo, malaika walikuwa wamekwisha kuwepo tayari. Anza kusoma. Hey.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
Hey. Hey.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Ndiyo. Hey.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ehe. Sasa katika sura hiyo ya pili, Mungu alivyowaumba Adam na Eva, aliwapa sheria, utaratibu wa maisha, kwamba mnaona nimeumba ndizi, malimao, nyanya chungu, mapera, mahindi na mambo mengine kuleni, lakini mti wa katikati msije mkala. Bwana asifiwe. Mtakapokula mtakufa. Msile huu mti, msile. Kwa nini alisema msile? Sijui kama kuna mtu mwenye majibu hapa. Kwa nini huu, ina maana huu Mungu aliweka mtego. Kwa nini Mungu atuwekee mtego? Ameumba miti mingi na matunda mengi ameumba, halafu anakuja kuweka kwamba mti moja tusile. Kwa nini aliweka tusile mti moja? Nani analo jibu? Kama mnajibu nyoshaga mkono hivi. Kama mnajibu nyoshaga mkono. Kwa nini sema tusile? Hey, haya, njoo hapa mara moja ujibu. Kuna mtu mmoja hapa anataka kujaribu kujibu. Leta maiki hapa. Wanaotaka kujaribu kujibu waje hapa mbele. Wawili, nitaruhusu wawili tu basi. Haya, njoni hapa upesi. Yaani anaumba halafu anaweka mitego tena kwamba mti huu, njoni hapa mbele. Huu mti nasema kwamba msile. Kwa nini amesema msile halafu ametumbia chakula mti wa matunda? Haya, kwa kifupi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alisema tusile mti wa katikati, alikuwa anatupima utii.
Anatupima utii. Haya, nenda kakae. Alikuwa anatupima utii. Yaani anatutegea kama aone kama tutatii. Haya, na mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alipozuia Adam na Hawa wasile mti wa katikati, alitaka apime utii.
Na wewe unaunga mkono yule.
Ndio.
Nenda kakae. Hey, ataka pime. Sasa kama ataka pime utii, kwa nini walipokula wakashangaa nguo zao zimevuliwa? Kwa nini? Ule mti ulikuwa ni kafara. Ni kafara. Ni mti ambao ni kafara. Kafara ni sadaka maalum. Ni jambo maalum. Sio la mchezo. Hey, sema kafara sio jambo la mchezo. Sema tena. Hey, ilikuwa ule mti sio wa mchezo. Sio kupima kwamba pengine hamtashiba. Ni mti wa matunda ambao wangekula wangeshiba kama kawaida. Ule mti ulikuwa ni kafara. Ni sadaka maalum, ni special. Hamruhusiwi kula. Kafara. Kafara ni kwa ajili ya Mungu yeye tu. Shetani ameigiliza na yeye. Kuna kafara kwa ajili ya miungu, kuna kafara kwa ajili ya Mungu tu, lakini kuna kafara za miungu zipo na zenyewe zipo kafara za miungu. Na hizo kafara za miungu, wale ambao watakosea na shetani anawaua, anawatwanga na kuwaua, anawaua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi Adam na Eva. Sasa Adam na Eva walipotoshwa na mpinga Kristo, wakadanganyika, Mnaona makanisani watu wanarudi nyuma, wanadanganyika, mawazo machafu yanaanza kukujia. Unaona kama wokovu umekuchosha. Mimi na wokovu nimechoka, Na nipumzike. Upumzike. Ile roho inayosema upumzike sio roho ya Mungu. Kuna roho ambayo ukitaka kuja ibadani unashangaa kuna uzito unatokea. Mimi leo naona kuna uzito, sitaenda ibadani. Ule uzito ni roho ya mpinga Kristo, ni roho ya kukurudisha nyuma. Dada mmoja alikuwa mjamzito, akawa haji kanisani. Tulipomuuliza vipi, mbona huji kanisani? Akasema ujauzito huu hautaki ibada, hautaki. Unagoma ibada ujauzito huu. Unapinga ibada. Unapinga. Wamama wanajua mambo haya. Wamekuwa wanasema wengine sehemu zingine. Kuna ujauzito ambao unataka soda ya Pepsi, udongo. Wamama wanakula udongo. Ujauzito unataka wamama wale udongo. Wewe usiufuate ujauzito, mfuate Yesu, mfuate Mungu. Unajibu kwamba mimi nasema matofali sitakula kwa jina la Yesu. Wakristo leo wanachanganyikiwa, wanapungua nguvu ya Ukristo, wanachanganywa na roho ya mpinga Kristo. Wanaanza kujiingiza kwenye tamaa mbaya, wanafikiri wanakwenda na wakati, kumbe ni roho ya mpinga Kristo inafanya mambo yale. Roho ya mpinga Kristo wanaanza kujitokeza. Hawa mnaosikia mitume na manabii wanachanganya watu. Wengine hawezi kuhubiri mpaka ahubiri na maji, mpaka aseme na maji. Analeta magari ya maji, anabariki maji, watu wanywe maji. Bila maji hawezi kuendesha huduma yake, bila maji haiwezi kwenda huduma yake, bila keki, kugawa keki haiwezi kwenda. Ni roho ya mpinga Kristo kuuchanganya Ukristo. Watu wanakosa imani kwa jina la Yesu peke yake, mpaka kuwe na maji, mpaka kuwe na chumvi. Ni roho ya mpinga Kristo kuwachanganya Wakristo wakose msimamo. Lakini Yesu neno lake tu limejaa uzima tele. Haleluya! Neno la Yesu limejaa uzima tele kwa kila aaminie, awe mwanamke awe mwanaume. Neno la Yesu, jina la Yesu lina uwezo wa ajabu. Sema lina uwezo wa ajabu. Sema jina la Yesu lina uwezo wa ajabu. Sema jina la Yesu lina uwezo wa ajabu. Ndio maana tumeamua kama kanisa tuwe na maombi makubwa kujiombea. Hebu angalia andiko tunasoma mara kwa mara, Mathayo sura ya 7 pale mstari wa 13. Angalia Mathayo 7:13. Mathayo 7:13. Soma pale.
Nitasoma Mathayo 7 mstari wa 13, Biblia inasema,
Nasema Mathayo
Mathayo 7 mstari wa 13, Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Basi sasa mpinga Kristo anatuchanganya, anawachanganya Wakristo ili watake kuingia mbinguni kwa mlango mpana, kwa njia pana. Anataka wasibebe msalaba, anawaondolea uvumilivu, anawalegeza. Roho inayowalegeza Wakristo ni roho ya mpinga Kristo. Roho ambayo inawachanganya Wakristo ni roho ya mpinga Kristo, ni shetani yeye mwenyewe. Hey, usi ukaona kanisani huji, sio kwamba huji tu, ni mpinga Kristo yumo ndani yako, anakuchanganya, anakudhoofisha. Wakristo leo wanadhoofishwa na mpinga Kristo, wanadhoofishwa, wanadhoofishwa, wanadhoofishwa. Hata wachungaji wengi wamedhoofishwa Sisi naomba tuongeze nguvu ya kuliombea kanisa, tuongeze moto wa kuliombea kanisa, tuongeze moto. Haleluya. Hebu angalia andiko hili, Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 23. Anza pale. Mathayo 24:23. Angalia pale.
Mathayo 24 mstari wa 23, Biblia inasema, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Hata wateule mlieokoka msipojiangalia mtapotezwa. Nawaambia mtapotezwa. Hata nyinyi mliokoka msipokaa macho mnapotezwa. Nawaambia mtapotezwa, mtaishiwa nguvu, utashangaa mmeshafilisika. Wako wachungaji sasa wameshapotezwa, wamefilisika, kiroho chao kimekoma. Kuwa msomaji mzuri wa Biblia, unawahi kanisani, unalipenda kanisa, unashangaa upendo kwa kanisa umeondoka. Unashangaa huna upendo tena kanisani. Kanisani unakuja kwa unajikokota kwa shida, unaona uvivu. Mimi sitaona uvivu tangu nilipookoka kwa Yesu, mimi sitaona uvivu. Yesu wangu nimemjua tangu nilipookoka, mimi sitaona uvivu. Haleluya. Sitaona uvivu. Mimi sitaona uvivu. Mimi sitaona uvivu tangu nilipomjua Yesu wangu. Sitaona uvivu. Si wenzangu, vijana wetu, ongezeni hatua. Yesu ni wa kweli, yupo, atende mambo makubwa. Takwenda kuliombea kanisa. Naposema kanisa, simaanishi kanisa hili peke yake, yaani makanisa kwa jumla, hali sio nzuri, hali ni mbaya. Wanakuwa kwa majina tu hivi basi. Wewe ni wakali, wagomvi, tamaa mbaya, wanapenda mambo ya aibu, ya kuaibisha, wezi. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7 pale. Hebu angalia. Soma. 2
Wathesalonike wa pili sura ya 2
mstari wa 7 pale.
mstari wa 7, Biblia inasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko izuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Endelea.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu hao wote wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Basi kwa madanganyo yote wanadanganywa wale wanaopotea. Yaani wanaopotea. Wako Wakristo ambao ameokoka, ameingiliwa na roho ya kupotea. Ana mawazo ya kupotea. Anawaza vibaya. Wenye sasa unasaidiwa na shetani. Wale ambao wanataka kupotea. Eva alipokuwa analiangalia lile tunda la mti wa katikati, ameingiwa na tamaa, ikamujia sasa nyoka akamujia. Yule nyoka alikuwa ni nyoka ambaye ana roho ndani yake, akamujia. Nyoka anayeongea. Akamsalimia yule mwanamke, ujambo Eva. Wakaanza kuongea. Yule nyoka akasema, Eva vipi, mbona matunda haya ya uchumi? Akasema Mungu alitukataza. Akasema hapana. Unajua kwa nini Mungu alikukataza? Ndio wengine naamua, we hata usipoenda ibadani utaombea nyumbani. Ibada ni za Bwana. Unapokuja kanisani umekuja kupiga saluti kwa Yesu, kwa Mungu. Unapokuja kwamba lazima niende nikapige saluti kwa Mungu, napiga saluti. Bwana mkubwa, nampiga saluti. Hey, ibada ni za Mungu. Wasioheshimu ibada hawana adabu, hawana heshima. Hey, hawana heshima. Ibada ni za Mungu yeye mwenyewe. Huwezi kuabudu binadamu.
Huwezi kuabudu mchungaji. Ibada ni za Mungu. Hey! Haleluya. Sasa utaona kuna roho inakuingia kwamba kwa mfano unavyotangaza maombi ya kufunga na kuomba, mimi naona nitakuwa na safari. Unanongonezwa na mpinga Kristo ili usipokee baraka, ili usipokee neema kwa Mungu. Unanongonezwa. Wengine hana Biblia wala hashughulika ndio Biblia. Sema hata kama sina Biblia nitakuwa nasoma ya kwenye simu. Unaona? Ya kwenye simu eh? Uwe na Biblia ya kwako. Andika jina lako. Panga maombi yako, kisiwepo kitu ambacho kinapinga maombi. Ule muda uliopanga maombi ukifika, unaamka kupiga saluti kwa Bwana mkubwa, kwamba mkubwa, nimekuja kupiga saluti. Haleluya. Mwambia Yesu nimekuja. Unamwambia. Roho ya mpinga Kristo inafanya kazi kweli. Pale pamesema hata wateule, inapigana na wateule. Wateule ni wakina nani? Wateule ni watu ambao wenye msimamo mkali. Wateule wa Kristo wenye msimamo mkali. Huwezi kwa mteule bila kumpokea Yesu. Huwezi. Huwezi kuingia mbinguni bila Yesu, haiwezekani. Bila Yesu. Dini zote duniani wanapoteza muda, wampokee Yesu. Dini zote duniani bila Yesu ni bure. Bila Yesu ni bure. Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bila Yesu hakuna. Mitume wote bila Yesu hakuna, hata wangesali, hata wangesali, hata wangetoa sadaka. Mitume wote dunia nzima, mitume wote. Kama kuna mtume ambaye anampinga Yesu, ajitokeze, aje tuonane, nimwambie kama kuna mtume. Mwaka mwingine nilitangaza nikasema, kama kuna mtume, kama kuna mtu ambaye anatetea utume, mtume yeyote bila Yesu aje tuonane, na mimi nitaonyesha ishara kwa jina la Bwana kwamba Yesu ndiye. Sema Yesu ndiye. Mnasema sauti ndogo. Sema kwa sauti. Paza sauti yako. Paza sauti yako. Yesu ndiye. Haleluya. Yesu ndiye. Kama kuna mtu ambaye anatetea mtume yeyote, anatetea, anamkataa Yesu, aje tuonane. Aje tuonane. Nitamuonyesha Yesu ni mfalume. Haleluya. Sema Yesu ni mfalume. Sema Yesu ni mfalume. Imeandikwa, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu amesema mtu haji kwa Baba. Hakuna kwenda mbinguni bila jina la Yesu. Hakuna. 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 Ndio maana madhehebu mengi, madini mengi ya bila Yesu, unashangaa yamejaa umalaya na tamaa za umalaya na uchawi na mahirizi na uchafu wa kila aina. Yamejaa matakataka. Yale madhehebu yanayomkataa Yesu yamejaa matakataka ya kila aina na makafara ya kila aina na makafara ya kula watu na nyama za watu. Yamejaa matakataka duniani. Madhehebu mengi duniani yanayompinga Yesu yamejaa matakataka. Yamejaa matakataka. Sema yamejaa matakataka. Sema tena. Hamsemi kwa sauti. Najua mnaogopa. Mimi siogopi. Najua mnaogopa. Hamsemi kwa sauti. Yamejaa matakataka. Sema tena. Yamejaa matakataka. Ukimkataa Yesu una matakataka. Ukimkataa Yesu una matakataka ya kila aina. Yesu ni mfalme. Yesu ni mkubwa mno. Haleluya. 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 Anayempinga Yesu hawezi kusimama mbele yangu. Hawezi. Hey, hawezi. Yesu ni mfalme, sio mchezo. Ndio maana Yesu nitoka nilipomjua sichezi.
Niko mbele. Tangu nipomjua Yesu sichezi chezi hovyo hovyo, sichezi, ni mbele kwa mbele tangu nipomjua. Na ushauri nanyi wenzangu, tusonge mbele. Yesu ni wa kweli. Haleluya. Ukiona kuna majaribu unayaambia simwachi Yesu ngo, majaribu mnatoka. Anza kupambana nayo. Majaribu mnatoka kwangu na yanatoka. Sema yanatoka. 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 Haleluya. Hata kama mna majaribu mazito, majaribu mazito kama yapi? Mama mmoja alikuja anakimbia, hata mchungaji, mimi nina majaribu, mchungaji mimi nina majaribu. Majaribu yangu mimi yamezidi hata kwa majaribu ya Ayubu. Nahitaji maombi. Yamezidi, yani hata Yesu hajajaribiwa kama mimi. We toka hapa. Kwenda. Majaribu yamezidi kwa majaribu ya Ayubu. Wewe umejaribiwaje? Mume wangu ananinyima, sipati hata hela ya soda wala mandazi. Ndio hayo tu basi. Mandazi. Majaribu ya mandazi. Mume wangu hajaninunulia nguo tangu tulipooana, sijawahi kuvaa kitenge kipya. Ndio hayo. Ndio amezidi majaribu ya Ayubu. Wewe. Kuna majaribu ndugu, sio mchezo ndugu. Kuna mitihani hapa duniani ndugu. Kuna majanga, watu wana majanga ndugu. Kuna majanga. Wewe kwa na majanga wewe. Wewe majaribu yako ni mswaki tu. Ni hofu tu. Wewe umejawa tu na hofu. Kwanza wewe huna majaribu. Unaogopa kubeba msalaba. Wakristo wanaogopa. Kwa mfano ukisoma ile andiko Luka sura ya 9 pale mstari wa 23. Hebu angalia pale. Hey, watu wa Mungu. Luka 9:23. Hey, soma Luka 9:23.
Nitasoma Luka 9 mstari wa 23. Biblia inasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Hey. Hey, Wakristo wanaogopa kubeba msalaba. Wanaamua waanze kufanya mambo yao kama wanavyotaka, wavae kama wanavyotaka, waongee kama wanavyotaka, walale kama wanavyotaka, waende mpaka kwenye matambiko. Wanajiita Wakristo, wanafuata mpaka waganga wa kienyeji, wanajiita Wakristo. Sio Wakristo ng'o, wapagani. Mbingu hamtaiona ng'o. Ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, na waambia kazaneni hiyo njia, msiogope. Twendeni tumfuate Yesu wetu. Twendeni, twendeni. Haleluya. Na mchungaji ni wa msingi sana. Kama mchungaji ameoza, wote mnaoza. Nyanya moja ikiharibika, nyanya moja ikiharibika, tenga zima limekwenda na maji. Maana kama mchungaji ameoza, ataongozaje? Maana kiongozi kipofu ataongozaje vipofu wenzake? Wote kwenye mashimo. Tuombage. Muniombeage nami mchungaji. Mungu bariki mchungaji wetu. Mungu bariki mchungaji wetu. Mniombeage na mimi. Haleluya. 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 Tukazane, utashangaa mara nyingine wapotoshaji unakutana nao njiani, wanaanza kukuambia mabaya ya mchungaji. Wakemee kwa jina la Yesu. Wametoka shetani. Hata kama ni mjomba wako mkemee, mwambie umeshindwa shetani. Anataka kukatisha tamaa. Wewe unashangaa anashikwa na roho ya kurudi nyuma. Vipi, mbona huendi kanisani? Mimi nimeamua tu, sijisikii kwenda kanisani. Hujisikii, umeingiliwa na shetani, umeingiliwa roho ya kufa, roho ya kuacha uzima, umeingiliwa. Sio kwamba hujisikii tu, hamna. Kwa hujisikii kwenda kumwabudu Mungu. Je, kanisani kuna tatizo gani? Je, mchungaji amekosea nini? Je, kanisa limekosa nini? Soma ile andiko, Danieli 9:26. Soma.
Danieli 9:26 Biblia inasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa.
Ndiyo.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo Ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. La hivyo hata ukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imemwaga juu yake mwenye kuharibu.
Basi hivi sasa huyo anasema naye mpinga Kristo. Saa hizi niwaambie hali ya dunia ni mbaya. Zinaandaliwa silaha za kuua watu, mabomu ya nyuklia. Kuna mabomu saa hizi, hata hiyo simu yako hiyo ana chat mpaka asubuhi. Anachezea mpaka kuna kucha. Biblia hasomi, anachezea simu mpaka kuna kucha. Wengine TV anaangalia TV, kuna mapicha picha, wanasema sio tamthilia, mnasema nini tamthilia? Mnasemaje? Anaangalia matamthilia mpaka kuna kucha. Anajiita ameokoka. Biblia hasomi, anao kwenye matamthilia. Huyo ametwaliwa na Ibilisi. Umeshindwa. Na babaishwa na simu. TV. Yani mimba, yani TV sijui nikoje sijui. Yani mpaka nasahau. Hapo nyumbani TV ipo, yani mpaka mimi nasahau. Sijui nikoje sielewi. Sijui nikoje. Wenzangu kila saa unakuta wako pale pale. Mimi mpaka nasahau. Yani TV mpaka nasahau. TV ipo lakini ipo. Sijui ila kanisa ndio sisahau. Yani nitakuja tena yani nitakuja. Yani Yesu, mimi nampenda Yesu jamani. Kusema Yesu, mimi nampenda. Nampenda Yesu kuliko TV. Nampenda Yesu kuliko simu. Mimi Yesu nampenda. Kusema kweli. Hivi saa hizi dunia tutajimaliza wenyewe. Wazungu saa hizi wanatengeneza mabomu ya kuua watu. Dunia itakunjwa kama karatasi. Hali ni mbaya sana. Watu wa Mungu. Hali ni mbaya. Hali mbaya sana. Anza akachaguliwa pengine, labda tuchague pengine, labda si ndugu fulani awe mbunge. Labda kwa vile ni mbunge mchungaji, labda atatusaidia. Anageuzwa na pepo, anageuzwa na jini, mpaka uchungaji wote mfukoni. Hey, sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Simama juu sasa. Sema Mungu nisaidie. Natamani kanisa letu tuombe kwa bidii. Unajua wasichana akishavaa vizuri anaanza kujionyesha. Anapenda vae kwa kujionyesha onyesha. Vipi unanionaje? Huku nyuma vipi unanionaje? Sema vipi? Unaniona? Wenzako tunajionyesha kwa Yesu. Muombe Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana mabwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Baba. Tunaliombea e Bwana kanisa letu, tunaliombea Bwana, tunaliombea kanisa letu, tunaliombea. Omba kwa bidii, tuliombee kanisa letu, tuliombee, tuliombee kanisa letu. Omba, omba,